إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. علما بأننا في 10 أيام من ذي الحجة، فعلينا أن نكثر العبادات، أن نكثر الصدقات، أن نلتزم بالصوم، أن نلتزم المساجد وأماكن الخير، حتى ننتهز الفرصة في خلال هذه الأيام العشرة المباركة، فإنها من نعمة الله عز وجل حيث وفقنا أن نصل وأن ندرك هذه الأيام المباركة. Ndugu katika imani, yastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali. Ni vizuri kwa Muislamu amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila sampuli za neema anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hiyo, tuko bado katika masiku 10 ambayo kwamba ni mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbele yetu pia kuna ibada ya nahr, ya kuchinja. Leo tutazungumzia ibada kama hiyo ya kuchinja, kwa sababu kuna ibada tofauti tofauti yafaa tufanye katika haya masiku kwa lengo ya kukithirisha thawabu kwa nafsi yetu na tupate daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibada pia kuna ibada ya chinja. Tunachinja siku ya Eid. Baada ya kusali Eid, kila mtu anarudi nyumbani anachinja. Maana yake hii Eid inaitwa Eidul Adha. Eidul Adha yani Eid ya kuchinja. Sharia imefungamanisha furaha pamoja na kuchinja. Kwa hivyo Eidul Adha, Eid ya kuchinja. Kwa hivyo itakuwa tutazungumzia leo khutba yetu hii ya leo kuhusu ibada ya kuchinja. Ibada hii ya kuchinja ni sunna, imeanza mbali sana, imeanza tangu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam pale alipoota. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, alipofika mtoto wa Ibrahim kutembea, as-sa'i kutembea, kuwa na nguvu ya kutembea. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, yani amefika mpaka anaongea. Qala ya bunayya, Ibrahim anamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mtoto wangu, inni ara fil manam, mimi naona katika usingizi, yani nimeona katika ndoto, anni adhbahuk, mimi nimekuchinja au nakuchinja. Fanzur madha tara, basi wewe amua utaona nini. Ibrahim anamwambia mtoto wake, fanzur ma tara, wewe angalia, wewe mtoto mwenyewe utaangalia nini, utaamua nini. Na kisheria ndoto ya manabii huwa ni wahi. Wahi nini?
Ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto za manabii si kama vile ndoto zetu mimi na wewe. Ima yakuna wahyan au ilhama, inakuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Ibrahim alipoamka asubuhi, ameenda moja kwa moja kwa mtoto wake, amemwambia inni adhbahuk, mimi jana nimekuchinja, fandhur, na kuchinja, nimeona na kuchinja, fandhur, angalia, madha tara. Yule mtoto akamwambia nini? Ya abat, ewe babangu, if'al ma tu'mar. Baba anamwambia ya bunayya, ewe mtoto wangu, na kijana pia anamwambia ya abat, ewe babangu, if'al ma tu'mar. Unaona sasa ni wahi. Mtoto anamwambia babake if'al, fanya, ma tu'mar, ulichoamrishwa. Kwa sababu gani? Ile ndoto ni wahi. Sasa kijana anamwambia if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa, satajiduni, utanipata, insha Allah, Allah akipenda, minasabirina, ni katika wenye kusubiri. Tayib, Allah akaendelea akasema falamma aslama watallahu liljabin. Falamma aslama, waliposarenda wao wawili. Hii ndio maana imani, unasarenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na katika imani kamilifu ni kusarenda, alistislamu lillah, mtu kujisilimisha kwa Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho na kuepuka makatazo. Sasa Allah anasema falamma aslama, walipokubali mtu na mtoto wake, Ibrahim na mtoto wake, kwamba ni hii amri lazima waifanye, watallahu liljabin, na akamwangusha. Qala ya wanadainahu an ya Ibrahim, alipoanza kutaka kumchinja Allah anasema wanadainahu, tukamwita, an ya Ibrahimu, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, umekubali ndoto yetu. Qad saddaqta ar-ru'ya, wewe umekubali ndoto, umeamini ndoto kwamba ni amri na uko tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Basi inna kadhalika najzil muhsinin, sisi namna hiyo tutawalipa wale wema, si Ibrahim peke yake. Kullu man hawala itibaa al-awamir, kila yule ambao kwamba anajitahidi kufuata maamrisho. Inna kadhalika, sisi namna hiyo hiyo, Allah anasema najzi almuhsinin, tutawalipa wale wenye kufanya wema katika kufuata maamrisho na kuepuka makatazo. Kisha Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukatoa fidia badala ya kuchinjwa Ismail mtoto wa Ibrahim, badala ya kuchinjwa, wafadainahu bidhibhin adhim, tukatoa fidia kwa kondoo mkubwa sana, bidhibhin adhim. Akatolewa kondoo kama hiyo, akapewa Nabii Ibrahim, Ismail akaepuka. Baadaye akachinjwa nani? Akachinjwa nani? Akachinjwa kondoo kama yule. Kwa hivyo hii ni sunna ya kuchinja, haikuanza leo, imeanza kitambo sana tangu Nabii Ibrahim. Kwa hivyo wanazuoni wanakuambia shuri'atil udhiya, imefanywa ni sheria chinjo ya udhiya, ihyaan, kwa ajili ya kuhuisha lisunnati khalilillah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya kufufua na kuhuisha sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Idh auha Allahu ilayhi, pale Mungu alipompatia amri an yadhbaha waladahu, achinje mtoto wake Ismail, thumma fadahu, kisha akamfidia bikabshin, kwa kondoo mkubwa, fadhabahahu, akachinja kondoo badalan anhu, badala ya Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo sunna kama hii ni sunna kubwa, ilikuweko tangu Nabii Ibrahim na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikuja akaitilia nguvu mpaka saa hii tutaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Kwa hivyo hii tumefahamu kwamba hii ni sunna kubwa ambayo kwamba imeanza tangu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hukmu al-udhiya, hukmu yake nini? Hukmu al-udhiya, hukmu yake hiyo chinja, hukmu yake ni nini? Je, ni faradhi? Ni sunna? Iko na hukmu gani? Wanazuoni wengine wanakuambia ni sunnatu muakkada, ni sunna ya nguvu.
Sunna maana yake ni fi'lu nabii sallallahu alaihi wasallam, tendo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhaba alaiha, alikuwa akiendesha kwa muda wa miaka 10 sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee. Kwa hivyo hii ni fikra na baadhi ya wanazuoni wa fiqh wanasema ni sunna. Wa min dhalika ma rawahu Muslim, na katika dalili yao ni ile ambayo kwamba Imam Muslim ameipokea fi sahihi, katika sahihi yake, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abi Huraira radhi za Mungu zimwendee, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dakhalat al-ashru, inapoingia 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, wa arada, na akataka, ahadukum, mmoja wenu, an yudhiya, achinje siku ya Idi, fala yamassanna min sha'ri, asinyoe nywele zake, fala yamassanna min sha'rihi wa basharihi shay'a, yani asinyoe nywele zake na wala asipunguze kucha zake mpaka achinje. Sasa wanazuoni wa fiqh wanakuambia Mtume amesema wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu kuchinja. Kwa hivyo wakasema jambo kama hili ni la sunna, sunnatu muakkada, ni sunna ya nguvu kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iko katika Muslim mujallad ya kwanza mkurasa 1977, iko katika Sahih Muslim. Wa baadhi alfuqaha, na wanazuoni wengine wa fiqhi, annaha wajiba, wanasema chinja ya siku ya Eidul Adha ni lazima. Wa madhhabu Abi Hanifa wa riwayatun anil Imam al-Malik, na riwaya nyingine imekuja kwa Imamu Malik. Ina maana kuna kauli mbili, moja anasema ni sunna, moja anasema ni faradhi. Lakini Abu Hanifa anasema ni lazima, lazima Muislamu achinje, kwa sababu katika miaka 10 Mtume alikuwa akichinja na akiamrisha masahaba wachinje. Kwa hivyo mimi na wewe kuchinja siku ya Idi ni amru wajibun, ni amri ya lazima. Hata wale waliosema ni sunna wamesema sunnatu muakkada, wameisisitiza, yani ni sunna ya nguvu ya ajabu. Kwa hivyo ukisema ni faradhi mimbabi aula, ila yani ni bora zaidi useme ni faradhi. Tayeb. Kwa hivyo Abu Hanifa anasema ni faradhi, na riwayatun an Imam Malik, riwaya nyingine kutoka kwa Imam Malik, yote inasema ni faradhi. Tayeb, wakhtarahu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah Abu Abdul Halim Ibn Taymiyyah yeye amechagua hii kauli kwamba ni faradhi. Wakhtara hadha alqawla Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah amesema ni faradhi. Haithu qala, aliposoma inna dhahira, tukiangalia uwazi wa hadithi, Ibn Taymiyyah ndio ana comment, anasema yualliq ala alhadith, anasema Ibn Taymiyyah idha inna dhahira, tukiangalia uwazi, wujubuha, ni lazima muislamu mwenye uwezo achinje. Waman qadira alaiha, na yule ambaye kwamba anaweza, ana uwezo wa kuchinja ni lazima achinje. Wa in lam yafal, na kama hatochinja pamoja na uwezo, fa huwa athimun, utakuwa na madhambi. Ndio katika juma iliyopita Mtume anasemaje? Man kana lahu saa, yule ambaye kwamba ako na uwezo, walam yudhahi, kisha haja kuwa na fikra ya kuchinja, fala yakrabanna musallana, asikurubie musalla yetu, asikurubie sehemu ya sala yetu Eid. Kuna uwezo na utaki kuchinja au una fikra na mawazo juu, usikurubie. Mtume anasema musallana, sehemu ya sala usikuje. Kwa hivyo tukiangalia Ibn Taymiyyah anasema adh-dhahir, uwazi, chinja kama hiyo ni jambo la lazima. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen anasema katika kitabu chake Sharhul Mumti' mkurasa 40 422 mpaka 423, anasema wal qawlu bil wujubi, kauli ya kusema chinja ya siku ya Idi ni lazima, adhhar, iko wazi kabisa. Kisha anasema lakin, pamoja na hiyo, bisharti alqudra, lazima yule muislamu awe na uwezo wa kuchinja. Tunasema ni lazim, lakini lazima hii sio kwa kila mtu, kwa yule ambaye kwamba bisharti alqudra, ana uwezo wa kuchinja. Wa ama alajiz, Uthaymeen anasema, Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema Wa amma alajizu, yule ambao hana uwezo, alladhi laysa indahu illa mu'natu ahli, yule ambao kwamba hana chochote isipokuwa chakula ya familia yake, au almadinu, au mtu aliyekumbwa na deni, yani kuna madeni wadaiwa, fa innahu la talzimu aludhiya, mtu fukara asiyokuwa na uwezo na mtu aliyekumbwa na deni haikui lazima kwao chinja ya udhiya. Wewe mwenye madeni uliokumbwa na madeni, ni bora zaidi ulipe deni kama hiyo. Kwa hivyo kauli ya Uthaymeen anasema ni lazima Muislamu achinje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, kisha uchinje, kwa sababu chinja ni ibada. Inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, lillahi, ni ya Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Mola wa dunia nzima, Mola wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Allah anamwambia fasalli, swali li rabbika, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanhar, kisha chinje, chinja. Allah anamwambia. Kwa hivyo kuchinja ni ibada kubwa sana. Kuna neno an-nahr na neno adh-dhabh, iko tofauti. An-nahr ni kudunga, unadunga mnyama ile sehemu ya mshipa, anafungwa fungwa kisha anadungwa, akishadungwa damu inamwagika, hiyo ndio inaitwa nahr, na mara nyingi inatumika kwa ngamia na wengine wanafanya pia kwa ng'ombe. Inadungwa, kidungwa ile mshipa ikatika, damu ikimwagika, tayari ameshakuwa halali. Na ngamia pia anafungwa kisha anadungwa sehemu kama hii, damu inamwagika, na hiyo ndio inaitwa an-nahr, kuchinja, lakini ile chinja ya kawaida. Kwa hivyo Allah anamwambia Mtume fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanhar, kisha uchinje. Mal hikmatu min al-udhiya, kwa nini tunachinja? Hikma yake kubwa ni nini? Hikma yake kubwa ni nini? Kwa nini tunachinja? Angalia, sheria iko na malengo. Kila inapokuja Idi kuna malengo yake special, ambao kwamba sheria inaangalia wale wanyonge sana. Inapofika Ramadhani mwisho, imefaradhishiwa zakatul fitri, zaka ya fitri. Ramadhani mwisho mwisho kuna zakatul fitri, ni lazima kwa wale ambao kwamba wenye uwezo, lazima kwa yule ambao kwamba amemiliki chakula chake ya mchana wa Idi na usiku yake, Lailatul Eid, usiku ya Idi na mchana wake, mabakia yaliyobaki unatoa zakatul fitri. Lengo ni nini? Lengo lake yote ni maskini wawe na furaha siku ya Idi. Na kadhalika Idi hii sharia imeweka al-udhiya kuchinja, nawekwa kuchinja, lengo lake nini? Maskini. Yote sheria inaangalia maskini zaidi, kwa sababu ni wanyonge. Sasa unapochinja wewe unagawanyia maskini na unabakishia familia yako, na ingine unatoa zawadi kwa wale marafiki zako. Yote nini? Almaqsad wujudu surur fi yawm al-Eid, ipatikane furaha kwa wote kwa ujumla siku ya Eid. Hii ndio maksad kubwa. Allah anasema walbudna, walbudna, ngamia. Wanazuoni wa tafsiri anakuambia, Ibn Kathir anakuambia albudnu, albudnatu albairu walbaqar, ng'ombe na ngamia ndio wanaitwa walbudna. Sasa Allah anasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi, anasema kuchinja ng'ombe ama ngamia siku ya Eid, ja'alnaha lakum, tumewafanyia nyinyi, ja'alnaha, tumefanya, lakum, kwenu nyinyi, min sha'airillah, ni katika pambo ya Mwenyezi Mungu. Yani yale ile sherehe na ile watu vile wanakuwa ile ibada kufanyika ndio inaitwa sha'aira, muonyesho ya Kiislamu. Min sha'airillah, ni katika pambo ya Uislamu. Watu wanashughulika na kuchinja, wanashughulika na kusali, matakbiri inapigwa. Hiyo hali kama hiyo ndio inaitwa sha'airul Islam, yani mapambo ya Uislamu. Sasa Allah anasema walbudna, ng'ombe na ngamia, ja'alnaha lakum, tumewafanyieni nyinyi ummati Muhammad, min sha'airillah, ni katika pambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika vitu ambavyo kwamba vinadhihirisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu na pambo. Lakum, kwenu nyinyi, fiha, ndani ya hizo ngamia na ng'ombe, khairun, kuna khairi nyingi sana. Lakum fiha khair, Ndani yake kuna khairi nyingi sana. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema katika tafsiri yake, lakum fiha khair, anasema ay thawabu fi dari al-akhirah, yani mkichinja mnakuwa na thawabu kubwa katika nyumba akhira, kesho mtaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anasema ja'alna lakum min sha'airi, ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair, ndani yake muna thawabu nyingi pale mnapochinja. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuru sma Allahi alayha, pale mnapochinja tajeni jina ya Mwenyezi Mungu juu yake, sio bismillah Allahu akbar ama wallahu akbar. Fadhkuru sma Allahi alayha, tajeni jina ya Mwenyezi Mungu juu yake pale mnapochinja. Sawafa, baadhi ya wanazuoni wanasema watafsiri mukhlisina, mkiwa mumetakasa jambo kama hiyo ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Sawafa, wengine wanakuambia pale mnapofunga mguu ya kishoto na mkaangusha mnataka kuchinja, basi tajeni jina ya Mwenyezi Mungu juu yake. Kisha anasema fa idha wajabat junubuha, na inapoanguka mnyama kama yule baada ya kuchinja inakufa, Allah anasema fakulu minha, kuleni nyama kama hiyo. Fakulu minha, kuleni nyama kama hiyo. Wa at'imu, kisha mwalishe alqani'a, mafukara. Alqani'a ni mafukara, walmu'tarra na fukara. Lakini lengo hapa kuna lugha alqani walmu'tarra, wote ni mafukara. Alqani'a ni fukara ambao kwamba yuko tayari kuomba, yeye haoni haya. Kichinja bana, mimi nimekuja nataka nyama bwana, haoni haya. Anakuja na sufuria yake ama na ndoo yake. Ukiona anakuona umeangusha ng'ombe, yeye ameshakuja na ndoo yake ama sufuria yake, anakuja anataka. Huyu anaitwa alfaqir. Alqani ni faqir ambao kwamba yuko tayari kuomba. Walmu'tarra ni fukara ambao kwamba la yata'arradhu lilmas'ala, hayuko tayari kuomba. Yeye ni fukara, hana kitu, lakini yeye hayuko tayari kuomba. Sasa huyo pia uko na haki wewe kama mwenye kuchinja umpelekee nyama yake. Yeye ameswali Eid amerudi, hajazunguka kwenye majirani kutafuta nyama, yeye amebaki kule kwake. Wewe kama mwenye kuchinja uko na haki umpelekee. Ndio Allah anakuambia fakulu minha, mkishachinja mkimaliza kuleni nyama kama hiyo. Wa at'imu, kisha muwalishe alqani'a, fukara, yule ambaye kwamba yuko tayari kuomba, walmu'tarra, na fukara ambao kwamba hayuko tayari kuomba. Wote ni wajibu wewe kama Muislamu wafikishie nyama kama ile wapate. Allah anasema kadhalika, namna hiyo hivyo hivyo, sakharnaha lakum, tumewadhalilishia. Sakharnaha lakum, tumewadhalilishia wale wanyama ambao tunawachinja. Allah ametudhalilishia, tuko na nguvu juu yao. Wewe kama ngamia, kama akikataa kuchinjwa si shida, lakini Mungu amemdhalilishia, ametudhalilishia sisi, ametufanyia mnyonge. Unamwambia tu anakaa. Ng'ombe unamshika unamfunga funga mnamwangusha. Lakini lao wangetaka vurugu, kama Allah hakutaka neema kama hiyo, ingekuwa na vurugu sana, wangekubali, wangeenda zao msituni kama wale wanyama wengine. Allah anasema kadhalika, hivyo hivyo, sakharnaha lakum, tumewadhalilishia hawa mifugo kwenu nyinyi, la'allakum, hakika yenu nyinyi, tashkuruna, mtashukuru. Mnashukuru, mnaangalia ngamia mnyama mkubwa namna huu, lakini yuko mkononi mwangu, ngamia 200 300 na wa control, na wanasikiza, unawachinja, unawauza, unapeana, hakuna shida. Basi ujue yote neema kama hiyo, Allah anasema sakharnaha lakum, tumewadhalilishia wawe ni wanyonge kwenu. Tayib, kwa hivyo siku kama hiyo yafaa kila mtu agawanye nyama kwa maskini na mafukara wapate nyama siku ya Eid. Baada ya kusaliwa Eid, kila mtu anarudi kuchinja. Kwa hivyo ukichinja, tutakuja kuzungumzia ukichinja unagawanya nyama kama hiyo, fungu ni yako na fungu ni ya wengine. Wal udhhiyatu laha shurutun, na chinja iko na sharti zake. Awalan an takuna min bahimati al-an'am, lazima wakuwe ni wanyama ambao kwamba wanafugwa. Bahimatul an'am ni wanyama ambao kwamba tunawafuga, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Na baadhi ya nchi Manyati, nyati ziko ndani, nyati pia inaingia, jawamis fi baadhi dual, katika dola zingine, country zingine, manyati ni kama vile ng'ombe hapa kwetu. Kwa hivyo lazima ukitaka kuchinja lazima iwe ni ng'ombe au mbuzi au kondoo au mbuzi kwa jumla au na ngamia au na nyati kama uko nayo. Tayib, sinu almu'tabar, miaka ambayo kwamba sharia inatambua. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema fima rawahu Muslim, hadithi iliyopokelewa na Muslim, min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, hadithi ya Jabir radhi za Mungu zimwendee, la tadhbahu illa musinna, msichinje isipokuwa kitu ya mwaka moja, musinna ila sana, illa an yusara alaikum, illa mkipata uzito, fatadhbahu jad'atan min ad-da'ni, mkachinja jadaa. Jadaa ni yule nadhani amefika muda wa kufaa kuchinjwa kisheria, miaka 2, wanazuoni wametaja. Tayib, falibilu ma la 5 sinin, kama ni ngamia lazima akuwe na miaka 5. Umetaka kuchinja ngamia, unachinja ngamia ambao kwamba yuko na miaka 5. Walbaqaru, kama ni ng'ombe sanatani, lazima awe na miaka 2. Yani ngamia ameingia miaka 5 anaelekea ya 6. Iktamala 5 sanawat, amekamilisha miaka 5 anaelekea mwaka wa 6. Walbaqaru, kama ni ng'ombe sanatani, ameshakamilisha kabisa miaka 2 amekamilisha, anaelekea mwaka wa 3. Walmaazu, kama ni mbuzi sanatun, awe na mwaka moja. Mbuzi awe na nini? Mwaka moja, anaelekea mwaka wa pili. Wadhanu, kama ni kondoo, wadhanu, kama ni kondoo 6 ashhur, awe na miezi 6, ila na anaenda anaelekea mwezi wa 7. Kwa hivyo hii ndio sheria imepanga. Kama ni ngamia miaka 5 anaelekea 6. Kama ni ng'ombe miaka 2 anaelekea 3. Kama ni mbuzi mwaka mmoja anaelekea, na kama ni kondoo miezi 6. Kama ni kondoo miezi 6 na anaelekea mwezi wa 7. Tayib. Mmoja katika wanazuoni wanasema amarahum an yadhbahu aljad'a min ad-da'ni wa thaniya mimma siwahu hiya al-musinna. Ibn al-Qayyim anasema, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema amarahum, Mtume amewaamrisha masahaba an yadhbahu aljad'a, wachinje mbuzi mwenye miaka 2, mwaka moja, min ad-da'ni wa thaniya, na yule ambao kwamba ako na mwaka moja, mimma siwahu wa hiya al-musinna, nayo ni musinna. Musinna ni yule ambao kwamba musinna ukisikia amefikisha mwaka moja, amekuwa mzee. Na kawaida mbuzi akifikisha mwaka moja huwa amekamilika musinna. Katika Zadul Maad mkurasa 1416 mujallad ya pili, Ibn Qayyim ametaja makala kama hii. Wasfu, sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotolewa na Bukhari na Muslim fi sahihihima, katika sahih al-Bukhari na Muslim, min hadithi Anas, katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, radhi za Mungu zimwendee, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam dhaha, amechinja. Mtume mwenyewe amechinja, bikabshaini, kondoo mbili. Unaweza ukachinja moja, mbili, tatu, wewe mwenyewe. Dhaha, Mtume amechinja bikabshaini, amechinja kondoo mbili, amdahaini, amlahaini, iko na rangi ya nyeupe pepe pepe. Amlahaini ni nyeupe, lakini wanasema wanazoni yukhalituhu sawadu, imechanganyika na uweusi. Ile amlahaini ni nyeupe, lakini ako na madoa madoa ya uweusi. Huenda huko chini huko sehemu za matumbo kuna alama nyeusi, au kwenye kichwa au kwenye mgongo, lakini amlahaini rangi yake nyingi ni nyeupe, kisha kuna baadhi za kala za uweusi uweusi. Akaranaini, ambazo zimetoa pembe. Hizo kondoo mbili ziko na rangi ya uweupe na zimechanganyika na uweusi. Kisha baada hapo akaranaini, Zimetoa pembe hizo kondoo mbili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amechinja kondoo siku ya Eid. Kwa hivyo ni sunna Muislamu afanye sunna kama hii. Na unapochinja ng'ombe au ngamia, mnaweza mkashirikiana watu wa saba, mkachinja ng'ombe na mkawa kila mtu amepata udhiya yake. Watu saba katika ng'ombe na ngamia, watu saba. Tashtarikuna ala albairi alwahid au ala albaqrati alwahida, mnakaa pamoja, mnatoa pesa, mnanunua ng'ombe moja, mnachinja, mnachukua fungu wenu, yale mengine mnagawanyia mafukara na maskini na familia zenu, na udhiya yenu mmeshapata, kama ni ng'ombe na ngamia. Hadithi ya Jabir radhiallahu anhu, Mtume anasema, Jabir anasema naharna fi ami al-Hudaybiyah. Jabir anasema tumechinja katika mwaka wa Hudaybiyah albadnata, yani ng'ombe au ngamia, an sab'atin, kwa watu saba, walbaqarata, na ng'ombe, an sab'atin, kwa watu saba. Rawahu Muslim, hadithi hii iko katika Muslim ukurasa hadithi ya 1416. Kwa hivyo mnashirikiana, mnachinja kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ni sunna, watu saba. Lakini kama ni mbuzi mtu mmoja, kama ni kondoo mtu mmoja. Lakini ng'ombe wewe ukiwa nao unachinja, lakini mkishirikiana mnunue ng'ombe moja pia fala basi. Tayib, chinja kama hiyo lazima ikue assalamatu min aluyubi, iwe imesalimika na aibu. Haifai uchinje chinjo ambao kwamba ni chafu chafu. Assalamatu min aluyub, imesalimika na aibu. Almani'atu min alijzai, ambao inakataza kupitika sadaka kama hiyo, chinja kama hiyo. Wa fi sunani Abi Dauda, hadithi iliyoko katika sunani ya Abi Daud, hadithi ya 534 mujalladi ya pili. Wal hadith sahahu wal Albani, hadithi kama imesahihishwa na Albani. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema arba'un, haiwani sampuli nne, la tajuzu fil adhahi, haifai kuchinjwa siku ya Idi. Arba'un, yani haiwani sampuli nne, la tajuzu, haifai fil adhahi, katika siku ya Idi, kuchinja katika siku ya Idi. Al-aura bayinu auruha, kipofu ambao upofu wake iko wazi. Al-aura, kipofu, bayinu auruha, upofu yake iko wazi. Kila mtu anajua huyu ni kipofu, ima ni macho yote mbili, macho yote mawili au macho moja, iko na aibu, haifai uchinje. Al-aura, mnyama kipofu, albayinu auruha, ambaye upofu yake iko wazi. Walmaridha, na mnyama mgonjwa, bayinu maradhuha, ugonjwa wake iko wazi. Kila mtu anajua huyu akona hoyole, au huyu akona ugonjwa fulani, au huyu akona shida. Yani ile alama ya ugonjwa imedhihirika, iko wazi kabisa. Walmaridha bayinu maradhuha, iko wazi kabisa ugonjwa wake, haifai uchinje kabisa siku kama hiyo. Wal arja'u bayinu dhil'uha, na kiwete ambao uwete wake iko wazi, kiwete kabisa, amevunjika, anatembea kiinua mguu moja, unaona kiwete, al-arja, kiwete, bayinu dhil'uha, uwete wake iko wazi kabisa, hiyo haifai uchinje kabisa. Pengine amedungwa na miiba kidogo, yundhara, inaweza kaangaliwa, lakini ikiwa kipofu wazi, ni mgonjwa wazi, ni kiwete wazi, haifai uchinje siku ya Idi kabisa. Walkasira allati la tunaqi la mukha fi idhamiha, walkasira, na yule ambaye kwamba amevunjika. Alkasira yani yule ambaye kwamba yani amekonda, amekonda kabisa. La tunaqi, ambao kwamba hakui msafi msafi. Anasema wanazuoni la mukha fi idhamiha, kana kwamba hana nguvu katika mfupa yake. Wa hiya alhazilatul ajafa, yani ni kitu kimekonda, hakina nguvu kwa ujumla. Mbuzi ambao amekonda, si mgonjwa, lakini kulingana na hali pengine amekonda, hana nguvu, havutii mtu wenyewe, akiona hatamani kula nyama yake. Leo ukichinja mbele ya watu, watu watatamani kukula nyama kama hiyo. Inaitwa alhazilatul ajfa, Amekonda na hana nguvu, hana thamani, haifai uchinje kama hii. Kwa sababu gani? Inna Allah tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kitu kizuri. La yanala Allah luhumuha, Mwenyezi Mungu hana haja ya nyama, wala dimauha, wala hana haja ya damu, walakin yanalu taqwa minkum, lakini Allah anataka taqwa, uchaji Mungu. Kwa nini umechinja? Umechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama umechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi chinja kitu kizuri, kama vile wewe wajipendea kitu kizuri. Chinja mbuzi mnono ambao kwamba yafaa, imefika mwaka au imefika miezi yatakikaniwa, uchinje wewe mwenyewe ukule na majirani zako wakule, familia zako wakule. Kaifiyatu tawzi', namna gani utagawanya? Kaifiyatu at-tawzi', namna gani utagawanya? Yajzi'uhu thalathata ajza, utaweka fungu tatu. Kama ni mbuzi utaweka fungu tatu. Kichinjo kimaliza fungu tatu. Fungu moja ni yako wewe na familia yako. Fungu moja pia ni ya familia zako, familia zako ambao unaishi na wao, unawatumia tumia. Fungu ya tatu ni ya mafukara, unawapelekea mafukara wale ambao kwamba unaweza unawafikishia, kwa sababu watu wengi wanachinja na nyama itawafikia. Kwa hivyo unapiga fungu tatu, moja ni yako na moja ni yako na familia yako, moja ni ya maakaraba zako, ami yako, ndugu yako, unaona wale ambao kwamba wako na wewe unawapelekea. Na ya tatu, fungu ya tatu unawatumia mafukara, au unaweza ukawapatia wale mafriends zako ambao kwamba wako na uwezo. Na mtu ako na uwezo pia unaweza ukampatia ale pia hadia, unampatia kama zawadi. Kwa hivyo hiyo yote yafaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakulu wadakhiru, kuleni na mweke akiba, kwa sababu ayamu tashriq ayamu aklin wa shirbin, siku tatu baada ya Idi ni siku ya kula na kunywa. Mtume anasema siku ya tatu ayamu tashriq, hizo siku tatu baada ya Idi ni siku ya kula na kunywa. Sasa Mtume anakuambia fakulu wadakhiru, kuleni na mweke akiba, mnatengeza vizuri, mnaweka. Maana yake ni siku ya furaha, watu wale wakunywe, wagawanye maskini na mafukara, na ujiwekee akiba. At least baada ya Idi siku 5, siku 6, siku 7, wewe uko na nyama wa kula kama wataka. Kwa hivyo hii yote ni sunna ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanya na masahaba wake pia wamefanya. Kwa hivyo na sisi kama Waislamu ni vyema tushikamane na sunna kama hii ya kuchinja. Hii ni ibada kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ibada kama hii. Na wewe ukichinja unachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kila mtu awe na fikra ya kuchinja. Jichinjie wewe mwenyewe. Jichinja ni ibada. Watu wanatafuta pepo kwa njia tofauti tofauti. Kwa nini mimi na wewe hatuko tayari kutafuta pepo kupitia njia ya kuchinja? Tumekaa tu tunaongoja nyama. Siku hiyo nyama nyingi bwana, kuna wasiwasi. Mtu anawacha mbuzi yake kwa madai kwamba nyama nyingi. La, wewe pia watakikana utafute pepo. Almaqsad, kila mtu achinje apate pepo. Na unafaa useme bismillah, Allahumma hadha li wa qaribi. Useme ya Rabbi, hii chinja ni yangu mimi na ya familia yangu pia. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akichinja anasema hivyo, Allahumma hadha anni wa an ummati. Anasema hii chinja ni yake yeye na umma wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema namna hiyo. Tayib, ala kulli hal. Kwa hivyo Muislamu tuwe tayari kuchinja. Allah ametupatia mifugo, mbuzi, ng'ombe, tuwe tayari kuchinja. Tusiwe na mawazo ya kungoja nyama ya watu wengine. Wewe chinja mwenyewe, ukitoka chinja mbuzi yako utengeze kule. Na ile nyingine pia ukipata haina ubaya. Kwa sababu gani? Ayamu akli wa shurbin. Siku ya Eid mpaka siku ya tatu ayamu tashrik ni siku ya kula na kunywa. Na Mtume anatuambia fakulu wadakhiru, kuleni na mweke akiba. Wewe uchinje, ugawanyie, ukipata pia ya watu alhamdulillah fabiha wa ni'mat. Kwa hivyo hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya mwisho ninawakumbusha, bado tunarudi katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin, hakuna masiku, alamalu salih fiha, ibada bora ndani yake, ahabu ila Allah, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi alayam, kama haya masiku 10. Hakuna ibada, hakuna swala unayosali wewe, somo ya sunna unayofunga wewe, Qurani unayosoma wewe, istighfari waileta wewe, Salatu rasul ambao unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya masiku 10, ahabbu ila Allah, inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku mengine yote. Sahaba wakauliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi? Qala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi. Kwa hivyo ibada inayofanyika katika haya masiku 10 thawabu yake kubwa. Na tukapiga mfano juzi, mtu leo akienda jihad katika mwezi wa Rajab au mwezi wa Jamadul Akhir, ameenda jihad, ile thawabu yake aliyoenda katika mwezi wa Rajab au Shaaban haiwezi ikalingana na amal iliyofanyika katika hii siku 10, haiwezi ikalingana. Pengine aende akufe yeye na mali yake wasirudi nyumbani, pengine hapo anaweza akavutia. Lakini kama ameenda amerudi, swala unayoswali katika hii masiku 10, funga unaofunga katika hii masiku 10 haiwezi ikalingana, ile jihadi haiwezi ikafika hapa. Ndio Mtume wa maswahaba akamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda jihadi? Mtume akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah. Kwa hivyo amal katika hii siku 10 thawabu yake ni kubwa sana. Kwa hivyo Muislamu ni mimi na wewe, lazima yetu tutafute pepo. Allah analeta ofa kama hii, analeta ofa kama hii, Waislamu watafute ndani yake nafasi ya kuingia pepo. Mtume anasema amaru ummati ma baina 60 wa 70, miaka za umma yangu, umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Majority wanakufia hapo, wachache ndio wanapita, na wale wanapita pia hawana nguvu, wanatambishwa, wanakunywa manyumbani, wanatolewa mkojo ni hapo hapo, hawana nguvu. Kwa hivyo majority wanakufa kati ya 60 na 70. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ofa kama hii, Muislamu atafute ndani yake pepo kwa kufanya ibada sana. Kwa hivyo tusizembee katika haya masiku 10. Toa sadaka hata kama shilingi 10. Soma, kuwa na program ya kusoma Qur'ani, kuwa na program ya kumswalia Mtume, kuwa na program ya kukaa itikafu, kuwa na program ya kusimama usiku, kuwa na program ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada tofauti tofauti fanya katika haya masiku 10. Allah anasema walfajri, anapa na alfajiri, wa layalin ashir, na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ighfir lana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, sallu ala nabiyyikum fa inna Allaha amarakum bis salati alayhi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Radiyallahu an sahabati rasulillah ajma'in, la siyama min Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur lana uyubana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqimis salah.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله سبحانه وتعالى.